Ni katika adhimisho la misa takatifu ya kumbukumbu ya somo na msimamizi wa parokia Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe Mwenge, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Akitoa homilia katika adhimisho hilo, mkuu wa shirika la Wasalvatorian Tanzania Padre Michael Saitesha amesema kuwa ni vyema kujifunza maisha ya watakatifu kila siku na si tu kusherehekea bila ya kuwa na funzo kwa maisha yao.
Alimpenda Mama Bikira Maria hivyo kwamba akajiita jina, akaweka katikati ya jina lake jina Maria, akaitwa Maximilian Maria Kolbe. Hilo jina la Maria hapo sio kwa sababu alikuwa ni mwanamke, ni kwa sababu alimpenda Maria hivyo akaona ni lazima aambatane naye wakati wote. Na hivyo alianzisha ibada nyingi kwa Bikira Maria, aliwahimiza watu wampende Bikira Maria kwa sababu alijua kwamba bila nafasi ya Bikira Maria hapa duniani mwana wa Mungu asingeshuka, mwana wa Mungu asingezaliwa.
Aidha, kwa upande wake paroko wa parokia ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe Padre Eugene Leslinski akazungumza umuhimu wa vyombo vya habari vya kanisa katika kuinjilisha.
Vyombo vya habari. Kwa hiyo ndio sisi pia tujitahidi, enzi ya kuhubiri tu, kukaa kanisani, kuita njoni njoni imepita. Sasa ndio sisi twende tutangaze, twende tutafute watu, lakini kwa njia ipi ni rahisi? Vyombo vya habari, kwa sababu leo binadamu bila simu hawezi kufanya chochote. Ndani ya simu leo una maandiko matakatifu, kila kitu, matayarisho kwa kila Jumapili, hata sio lazima kutembea na kitabu kizito, maandiko matakatifu.
Adhimisho hilo la misa takatifu ya somo wa parokia ya Mwenge ilienda sanjari na utoaji wa sakramenti ya ubatizo kwa watoto na ndoa takatifu pamoja na kiapo cha mwenyekiti mpya wa chama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu katika parokia hiyo, spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Anna Makinda.
Naapa kuwa nitatekeleza wajibu wangu kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu na ile ya Halmashauri Walei Katoliki Tanzania. Nitakuwa mtii na mwaminifu kwa kanisa na uongozi hierarkia wa kanisa.
Kwa upande wake mwenyekiti wa parokia hiyo Aristide Kashasira akazungumzia zoezi la uzinduzi wa mavuno jimbo kwa mwaka 2021 ambalo lilizinduliwa rasmi katika adhimisho hilo la misa takatifu.
Pia leo ni siku maalum ya uzinduzi wa mavuno ya tegemeza jimbo. Hilo nitalizungumza kwa kirefu kidogo. Kupitia kauli mbiu ya Maximilian Maria Kolbe, shujaa wa upendo, nasi tunaweza kushuhudia upendo wetu kwa Mungu kwa kutoa shukurani kwa moyo mkuu zaidi, sio kwa mazoea wala kwa kukata tamaa.